Bwana, mambo vipi? Karibu, hii ni Data Kubwa Online. Shout out sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii na kuwa mmoja wanafamilia wetu. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha unagusa yale maneno yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile updates zote ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa ndani ya Data Kubwa Online. Sasa kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha wa Simba Sport Club atangaza vita na wanajeshi kivipi? Ni kwamba kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club Juma Ramadhani Mgunda ameweza kutangaza vita kubwa dhidi ya maafande JKT Tanzania ambao wataamua hatima ya kikosi chake kwa msimu huu, msimu 2023 2024, ambapo rasmi tutakuwa tunafunga msimu huu wa 2023 2024. Simba Sport Club ina mtihani wa kuweza kumaliza katika nafasi ya pili iliweza kukaliwa na wanalambalamba Azam FC kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, huko klabu hizo kutoka jijini Dar es Salaam zikilingana kwa alama zote zikiwa na alama takribani 66. Kocha Mgunda ametangaza vita hiyo akiwa katika mkutano wa waandishi wa habari ambapo ilikuwa ni Mei 27 siku ya jana Jumatatu, alipozungumzia maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo huo wa mwisho wa ligi kuu kwa msimu huu. Kocha huyo aliweza kufunguka na kusema kwamba ni mechi ya kufunga shule, kwa maana ligi ya msimu huu tunakwenda kuimaliza. Maandalizi yetu yapo vizuri na tunafahamu umuhimu wa mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania. Tunahitaji matokeo katika mchezo huu ili kufahamu tutamaliza vipi ligi ya msimu huu. Siku zote naamini haya ni mashindano na JKT Tanzania ni washindani wenzetu, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na washindani wenzetu. Ni mchezo wenye maamuzi na ni mchezo wowote wenye kuhitaji maamuzi, inategemea ni mahitaji yanayohitajika. Kila mmoja ana mahitaji yake. Sisi kama Simba Sport Club tuna mahitaji yetu kwenye mchezo huu na wenzetu wana mahitaji yao. Kwa hiyo ninaamini utakuwa mchezo wenye ushindani mkubwa ambao mwisho wa yote unatakiwa kutoa maamuzi. Kisaikolojia, wachezaji wangu wanafahamu umuhimu wa mchezo huu. Siku zote hawezi kumnenepesha ng'ombe kwenye mnada. Kwa hiyo vitu vyote tumevizungumza na tumezifanyia kazi. Kwa hiyo kisaikolojia wachezaji wangu wapo vizuri na wanajua umuhimu wa mchezo wetu wa leo. Sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, kuhakikisha kwamba licha ya kufanya vizuri, mwisho wa siku zote tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Ikumbukwe kuwa mshindi wa kwanza na wa pili katika msimamo wa ligi kuu wataweza kuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku mshindi wa tatu na wa nne wakishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.